Sawa kabisa.
Mimi mwenyewe pia nakuona vile vile haupo sawa.
Chidi, ni kweli unachoongea, lakini inachanganya sana ufahamu wangu wa akili kiasi kwamba inafikia wakati sasa hata nyumbani hapakaliki.
Oya bro, yaani huwezi kuamini toka dada ametoweka, kaka mkubwa hajai timba humu hapa. Amekuwa akishinda skani kwake kufanya namna hapa na pale, lakini hakupata mafanikio yoyote.
Chidi, ningeweza kusaidia, lakini unajua wazi kabisa mimi na Kilato hatuna mawasiliano mazuri, hivyo ni ngumu kwa mimi kutoa msaada wowote, Chidi.
Ila mimi naamini katika hili huenda labda akakusikiliza. Ila mimi na wazo, hebu twende hivi.
Sam, sasikize. Umakini naomba uzingatiwe 100%. Bila shaka natoka na nitawahi kurudi. Sawa, tarudi mapema sana, na nitakaporudi tahakikisha habari ya mchumba takuwa tumemaliza kabisa, sio? Umenielewa? Ninapotoa maagizo naomba yazingatiwe sana, kwa sababu hata wewe kukata kichwa chako sitaona ajabu kama utaleta ujinga katika kazi kama hii. Unanielewa?
Sabra, mambo.
Poa.
Sabra. Kuna jambo nataka nikuulize, ni kama utojali.
Jambo gani? Kuwa free.
Ila Sabra, nakupenda sana Sabra, nahitaji uwe mpenzi wangu.
Mimi nitaaminije wanaume hapa kijijini mlivyo waongo?
Mimi Sabra, kitu ambacho huwezi kuamini, mimi nitakuoa na nikuweke ndani kabisa. Nikupe heshima yako kwa mwanamke.
Kweli?
Nitakufanya uwe mke wangu bora hapa kijijini kote hapa.
Sawa, ila
Sasa Sabra, sikia. Wacha nikuimbie kidogo, ni kama utojali. Ila Sabra, nakupenda sana Sabra. Unajua mi bila wewe siwezi kuishi Sabra. Moyo wangu umetua kwako na unajua kwamba Sioni wala sisikii Sabra, kwako nakupenda. La Sabra, naomba uniamini.
Sawa. Basi tutakutana jioni.
Nashukuru sana Sabra, nashukuru sana.
Tifa,
Jim,
ni wewe?
Ni mimi.
Za siku.
Umekuwa baba.
Ni kweli maisha mjini yamekupenda.
Lakini umekuwa mrefu, mimi nikuacha ukiwa hivi bwana.
Hamna, sisi tunapambana hapa kijijini yenyewe tunakomaa, tunazidi kudumaa tu.
Ah, we hamna bwana.
Eh?
Haya poa bwana, nimemkuta Abi.
Nilijua tu. Uko ndani.
Sawa.
Mimi nifike zangu huko mbele bwana, nitakuja baadaye kama nitakukuta sawa.
Poa. Abi. We Abi.
Latifa.
Binti yangu Diana, hata nilipomueleza hakuonekana kukasirika, ila sura yake ilikuwa ya kinyonge sana.
Wala sitojali ataumia au vipi, mimi ninachokitazama ni furaha yangu.
Usijisahau Diana, furaha unayoitafuta ilishapotea na pia ilipatikana. Ufikiri hilo?
Ni kweli shangazi, lakini maisha yanahitaji kwenda mbele na kusahau yaliyopita, kama ulivyosahau ya nyuma na ukaendelea na maisha yako.
Usiseme hivyo Diana, sijakuzuia kuwa na China, na pia tunatafuta furaha yetu sisi sote, na tusitafute hasira ya Kilato kwa sababu damu itamwagika. Ufikiri hilo Diana?
Ah, uko sawa shangazi? Shangazi uko sawa?
Lete maji.
Oh. Latifa. Jamani. Ehe, na masiku shogangu.
Poa.
Umepotea, umekuja lini?
Jana hivyo.
Yaani hata taarifa.
Mama, usingizi wenyewe wa jana ulikuwa haushikiki. Upo?
Yaani mimi hata ungeniambia hata ningekuchinjia hata kajogoo.
Ndo kwanza nimekuja kusurprise upo.
Hey, naona shoga wangu mjini kumekutoa.
Wapi wewe? Hey. Hey, hello, show. Hey.
Twende mama, twende.
Wachidi vipi mzee? Mbona na huyu jamaa? Na unaelewa kabisa si salama.
Igo, ni kweli najua, ila anahitaji mazungumzo na bro.
Unajua mnanichanganya, yaani mnanichanganya. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hapa nilipo hapa. Kwa sababu juzi hapa kuna jamaa kaja. Anadai anataka kuongea na kamkubwa. Nimemfikisha pale kwa kamkubwa azungumze basi hata tukiwa wote. Kakataa katu katu. Anasema anataka kuongea na kamkubwa mwenyewe. Yaani kasema kabisa bwana mimi hawa sitaki yani. Nataka nizungumze na kamkubwa mwenyewe. Wasi pale ikabidi tumpishe. Lakini alichozungumza na kamkubwa ni kwamba yeye anajua mahali sister alipo. Na toka juzi, yaani ni sasa hivi imepita usiku mmoja, kamkubwa hayupo. Afu hatuna taarifa yoyote ile yani. Wa
Jimmy, yaani hali ndio inazidi kuwa mbaya kabisa.
Oya vipi? Mbona kama hivyo?
Musa, vipi?
Irene, vipi hali?
Safi tu. Za kwako?
Uko poa?
Uko poa?
Irene, nilijua uliondoka.
Da, mimi bado niko huku. Najihisi furaha sana nikiwa huku. Tena nipo huru sana.
Irene, natambua unapitia magumu sana nyumbani kwenu, lakini sidhani kama atakuwa maamuzi ya busara ya wewe kubaki hapa.
Musa, unaigiza tu kunifahamu, ila huyajui matatizo nayopitia. Nina magumu sana yanayoniandama.
Irene, inawezekana mimi siyafahamu hayo, lakini nachojivunia mimi nakufahamu wewe. Lakini Irene, nisikilize. Sio vyema wewe kukata tamaa kirahisi hivyo. Zile ni mali zako na una haki nazo. Irene, nenda angalau usikate tamaa kirahisi hivyo. Nitakuwa na wewe kila dakika. Irene, nenda, niamini mimi.
Oya vipi? Mbona kama hivyo? Zungumza basi. Vipi?
Yaani siamini nilichokiona. Nimetoka shambani kwangu kule, nikasema nipitie area B nikacheki mitego yangu, lakini nilichokutana nacho kule siamini macho yangu. Nimekutana na Kilato amefungwa pamoja na Husna kwenye mti. Kilato kachakazwa vibaya. Mimi pale nikakosa msaada, mimi nikabidi nikimbie.
Wewe unachozungumza cha kweli?
Umesema kafungwa eh?
Kijembe, Kijembe, tuliza pressure na utueleweshe vizuri.
Nionyeshe nini msichokielewa?
Unasema ni Elia wapi?
Area B.
Ina maana mtekaji hakuwa na lengo la Husna, ila lengo lake lilikuwa ni Kilato.
Kabla ya kukuua wewe, nataka ni enjoy burudani na dada yako.
Chidi, nashukuru sana kwa nimefika muda sahihi. Mlinde dada yangu. Mnaweza kwenda, kuweni makini. Mimi siwezi kuondoka.
Kilato, ni vyema tungerudi wote kijijini, ingekuwa poa zaidi.
Nimesema nendeni.
Brother, tungeondoka wote.
Chidi! Sitaki maelezo. Igo! Hakikisha wanafika nyumbani salama. Nafikiri maneno yangu ni sheria na ni amri.
Limefika hilo kamkubwa. Hakika kamkubwa. Hawa wamefika. Tuondoke, tuondoke.
Lakini mmefahamu vipi kuwa nilikuwa eneo hili?
Kijembe ndo katuonyesha. Alikuwa ametoka mawindoni huko. Bila shaka aliwaona mkiwa mmefungwa.
Brother, nilitoka kwenye mawindo nikaona maajabu hapa, nikashtuka, nikakwenda kutoa taarifa kijijini.
Nashukuru sana Kijembe.